Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya mwongozaji wa video za muziki nchini Tanzania Hanscana kuweka wazi namna ambavyo mtu anaweza kununua views kwenye mtandao wa YouTube, mwanadada mwanamuziki pia akiwa sasa hivi ni mama anaitwa Amber Lulu, naye ameweka nia kwamba anahitaji kumtafuta Hanscana ili aweze kununua views na mwisho wa siku aweze kuwapiku washindani wake wa kibiashara ambao ni wasanii wenzake wa kike, hapa namaanisha Zuchu pamoja na Nandy. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ huko, tufollow bana ili kupata update mbalimbali za burudani. Lakini pia nikujuze tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na Amber Lulu, baada ya Hanscana kuweka wazi kwamba mtu unaweza kununua views kupitia kwenye YouTube channel yako na ukapata watazamaji wengi zaidi, Amber Lulu bwana naye ametangaza nia kwamba na anahitaji kupata views na anahitaji kununua views ili mwisho wa siku aweze kuwapiku Nandy pamoja na Zuchu ambao yeye anasema kwamba wanamuumiza sana kichwa kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye muziki. We know kwamba Zuchu na Nandy ni kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi nchini Tanzania. Naweza nikasema ni top artist kwenye upande mzima wa muziki ambao wanafanya vizuri wasanii wa kike Tanzania, Nandy na Zuchu. Imefika stage mpaka wakaingizwa kwenye competition. So Amber Lulu akiwa kama mwanamuziki pia ameandika kwamba mwenye namba ya Hanscana, nataka ninunue views, nataka nimfunike Nandy na Zuchu. Wananiumiza kichwa hawa watu. Akaweka emoji za kucheka. So it's like joke, lakini ameongea cha moyoni. Unaweza kuta kitu cha moyoni bana, yeye anataka kupata views. Haiwezekani wapate views wengine tu afu yeye asipate. So ni post ya Amber Lulu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sijui kwako na maoni gani kuhusiana na hii issue nzima ya ununuzi wa views ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimepelekea mpaka muongozaji wa video nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Hanscana kuweka video kupitia Insta story yake ikionyesha namna gani ambavyo mtu unaweza kununua views na ukapata views wengi, lakini pia akiwajuza kwamba wasanii wengine wasife moyo kwa kuona wenzao wanapata views afu wao hawapati, ila kuna mafekeche mengi yanafanyika hapa katikati ambayo wanafanya watu kupata views, so wasipagawe sana na hizi views. Na akasema kwamba hapa katikati hapa kumekuwa kuna videos ambazo zinapata views wengi kiasi cha kwamba mashabiki wamekuwa wanajiuliza hizi views zinatoka wapi, mbona sio kawaida ya wasanii hawa. Na baada ya kuweka posti hiyo Hanscana, watu wakasema kwamba pengine Hanscana anafanya hivi kwa ajili ya kumdiss Harmonize pamoja na Anjella, kwa sababu video hizi mbili zimekuwa na watazamaji wengi kwa muda mfupi, na kitu ambacho kimeonekana sio cha kawaida kwa Harmonize kupata views hao, hasa kwenye wimbo wake wa Attitude ambao ulipata views wengi sana ndani ya muda mfupi. Mpaka sasa wimbo na wiki 3, lakini views wake ni milioni 9. So unaweza kaona kabisa kwamba ni rekodi mpya ambayo Harmonize ameiset, though watu wanaamini kabisa kwamba views hao wametokana pia na nguvu ya Awilo Longomba ambaye ni msanii mkubwa sana barani Afrika. Lakini pia hata kwa upande wa Anjella kupitia ngoma yake ya Nobody ambayo mpaka sasa ninavyokuambia na siku 4 ina views zaidi ya milioni 2 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube. So unaweza kaona kwamba ni namna gani ambavyo zimepata views wengi kiasi cha kwamba ambacho kimepelekea watu kuhisi kwamba pengine wamenunua views, na Hanscana akaongea kwake. Kama ulikuwa umemiss video ya Hanscana, hii hapa nakuwekea hapa utazame jinsi gani ambavyo Hanscana anaelezea mtu unaweza kununua views. Lakini pia kuna video nyingine unaweza kaitazama ambaye jamaa anazungumzia akisema akimpinga Hanscana, akimkosoa kwa kile ambacho amekifanya na kusema kwamba Hanscana ameongopa. Sio kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kununua views, na alichokifanya Hanscana ni kuchiti tu, ni chuki binafsi ambazo Hanscana ameweza kuziweka. Unaweza kutazama video hizi zote mbili hapa, ya kwanza ya Hanscana akielezea kwa undani kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kanunua views, lakini pia video ya pili ni ya jamaa ambaye amemkosoa Hanscana kwa kile ambacho amekisema kwamba sio kweli mtu huwezi kununua views. Mimi ni Ricky Kisalala sana, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa kuna simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia unapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote.
Bwana, kwenye YouTube kuna wasanii kweli wana views hao ambao wanakuwa nao, lakini kuna wengine pia huwa wananunua views. Umeelewa? Mimi pia naweza kukuuzia wewe views. Kwa nataka views ni cheki. Ila nakuonesha jinsi gani views vinawezekana. Kuna mfano, umeona hii video ya Maua Sama hii ina views 981,000 one year ago. Sasa subiri uone. Umeona hii hapa ina viewers 994,000. Hii hapa viewers, nionyeshe. Umeona? Ya Maua Sama hiyo hapa. Sasa ngoja uone maajabu. Hapa sasa hivi ina viewers 19,800,000. Umeelewa? Sasa hapa kuna hela bidi niweke ili iweze kujigenerate mpaka kufika hapo. Ndo kuzinunua sasa. Ila hapo nimeshaanza kuseti mroboti wangu. Nachoweza kusema jamani, tusitishane na views. Siweza kaseti roboti hapa mtu akapiga views milioni 100 siku moja akatikisa dunia mjue. Sawa, ni hela yako tu. Tusitishane, roboti liko tayari hapa. Pia kuna swala zima la kununua subscriber. Nanunua subscribers, unawaonesha kwamba na seti roboti mtu anapiga subscribers za hata subscribers milioni 200 inawezekana, ni hela yako tu. Subiri uone. Hapa Maua ana subscribers 294,000. Sasa namnunulia subscriber dadangu Maua Sama. Weyo. Haya, sasa hivi kawa na subscribers hawa sijui ni shilingi ngapi hawa, sijui subscribers milioni sijui milioni ngapi, utajua mwenyewe. Namba ndo hizo, nishanunua hapo, bado kulipa hela tu. Tushatisha hapa. Haya jamani, kwa anahitaji kuvunja rekodi viewers milioni 100 kwa siku anicheki. Sasa hivi rekodi vidogodogo vishavunjwa sasa hivi. Viewers milioni 10 ashapiga. Mtu avunje rekodi nimnunulie viewers milioni 100. Angalizo, sio wote wananunua views. Lakini hapa katikati kuna watu wamepiga views za uongo sana. Watu wamepiga views za uongo hapa katikati jamani. Bwana, sio kawaida ujue. Sababu kuna nyimbo hazina views kabisa, lakini mtaani ndo nyimbo hits mwanangu, sikwambie mtu. Yaani kuna nyimbo mtaani yani ndo zinaitika vibaya mno, lakini ukicheki mtandaoni hazina views kabisa. Sasa nyinyi wenye views nyimbo zenu zinaitiki wapi?
Habari za jioni wananchi, mimi ni mtaalamu wa masuala ya mitandao, hususan mitandao ya kijamii. Nipo hapa kufafanua tuhuma alizozitoa Director Hanscana kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua views mtandao wa YouTube. Hizo tuhuma sio kweli na ni muongo, ni vibaya sana alichokifanya kwani amepotesha umma. Huwezi kununua views YouTube wala trending. Na alichokifanya ni hivi. Hapa kama mnavyoona nipo kwenye mtandao wa YouTube, tena nitumie akaunti yake kama mfano.
Hello, Director Hanscana hapa,
Akaunti yake ina followers ama subscribers 6,000.8 na kwenye hii video ana views 183. Sasa tumpe views milioni 1. Tunabinya right click, tunaenda kwenye inspect, tunakuja huku, unaona hapo, tunafanya hivi, tunaandika milioni 1, tunabinya enter, unaona imebadilika. Alafu tunakuja hapa kwenye subscribers, tuna right click, alafu tunaingia inspect, tunakuja huku, tunabinya tena, tunamwandikia milioni 1, imebadilika. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwenye hii video Hanscana ana views milioni 1 na subscribers milioni 1, lakini nikiclose alafu nikirefresh tena
karibu tena kwenye music video review. Hello, Director Hanscana hapa, karibu tena kwenye music video review.
zinarudi pale pale. Kwa hiyo Hanscana ni muongo, sio vizuri alichokifanya, kapotesha umma.
Leo nita review music.
Naomba aombe msamaha. Huwezi kununua views, na inaonekana kwamba yupo kwenye upande fulani, ndio maana ametoa kauli kama hizo. Kwa mtu ambaye anashughulika na masuala ya kutengeneza kazi za wasanii, sio vizuri kuchagua upande wowote.